Mr Blue ameachia ngoma ambayo amempa shavu Alikiba. Maswali ya watu wengi kitaani ni kwa nini Alikiba?
Kwanza kufanya kazi na Kiba ni kama rafiki yangu, ni ndugu yangu, tumeanza mziki muda mrefu, na pia watu wengi walikuwa wananishauri nifanye naye, na yeye pia mwenyewe aliwahi kuniambia tukifanya kitu kitakuwa kizuri, kwa sababu nishafanya na watu wengi ambao ni ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu, na kikawa kitu poa. Kwa hiyo na mimi nikafikiria hicho, nikaona ni kitu kizuri. Kama ni ndugu basi tunaweza tukaufanya undugu wetu pia kwenye kazi, na kweli hilo swala likawa zuri, nikalifanyia kazi na ndio tukafanya hicho kitu.
Ukizungumzia moja kati ya wakongwe wa hip hop hapa Bongo, huwezi ukaacha kumtaja Baisa, yani jina lako lazima litakuwepo. Sasa unahisi kwamba mziki wa hip hop umeshafanyika kuwa ajira ya kutosha, yani ajira ambayo kila mtu ana uwezo wa kuingia na akafanya na akafanikiwa kwa experience yako ulionayo?
Kuhusiana na wasanii wa hip hop ambao wameingia sasa hivi kwenye hip hop na rap, mimi nafikiri wengi wao wanafanya vizuri, lakini wengi wao wameshindwa kujijua wao ni kina nani. Wanafanya tu rap kwa ajili labda mashindano au kwa ajili ya kuonekana anaweza kurap, lakini bila wao kujijua ile rap inaweza ikampa mafanikio gani, akawa nani kupitia rap. Watu wanaishi kupitia rap, mimi mwenyewe naishi kupitia rap. Naendesha familia, nakaa kwangu, nafanya vitu vingi kupitia rap music. Nataka niwaambie watu kwamba kupitia huu muziki wa rap na hip hop unafanya vizuri na watu wanaishi vizuri. Tumeona mifano mikubwa, japo unasema mimi legendary, lakini kuna ma legendary zaidi yangu, kina Professor J, kina nani Sugu, ni watu ambao wamefanikiwa kupitia rap music, au sio?
Kuna ngoma ambayo uliifanya wewe na Barakah the Prince, lakini pia alikuwepo Ben Pol kwenye ngoma. Kwenye cover akaonekana Barakah the Prince na Ben Pol peke yake, wewe ukuwepo. Yakaibuka maswali mengi kwa watu kwamba huenda ikawa kuna bifu kati yako wewe na Barakah the Prince kutokana na Barakah anatoka sasa hivi na Najma ambaye huyu ni ex wako. Je, ni kweli kuwa kuna uwezekano kwamba kuna bifu kati yenu nyie watu wawili, na unazungumzia vipi mahusiano ya Barakah the Prince na Najma?
Na kuhusiana na ile cover, hayo mambo ambayo unaongea wewe si kweli. Yule msichana niliachana naye muda mrefu na sina time naye tena, na Barakah the Prince bado ni mdogo wangu, tunaheshimiana na tunaongea kila siku, tuna ukaribu mzuri tu kabisa. Lakini wakati wanapiga ile picha, mi kidogo nilikuwa mbali kwenye show, kwa hiyo nilishindwa kuwepo, na ilitakiwa ile picha ipigwe mara moja ili kwa ajili ya tangazo. Kwa hiyo ndio maana ukaona mimi nimekosa pale. Lakini kuhusiana sijui labda kuna chochote kinachoendelea kati yetu, hapana. Mimi tayari nimeoa na mke wangu na watoto, na niko kwenye maisha mengine kabisa, na wale wako kwenye maisha mengine kabisa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote wala hakuna skendo yoyote ambayo inaendelea kati yangu na yeye. Hicho nikaona ni kitu kizuri. Kama ni ndugu basi tunaweza tukaufanya undugu wetu pia kwenye kazi, na kweli hilo swala likawa zuri, nikalifanyia kazi na ndio tukafanya hicho kitu.
Ukizungumzia moja kati ya wakongwe wa hip hop hapa Bongo, huwezi ukaacha kumtaja Baisa, yani jina lako lazima litakuwepo. Sasa unahisi kwamba mziki wa hip hop umeshafanyika kuwa ajira ya kutosha, yani ajira ambayo kila mtu ana uwezo wa kuingia na akafanya na akafanikiwa kwa experience yako ulionayo?
Kuhusiana na wasanii wa hip hop ambao wameingia sasa hivi kwenye hip hop na rap, mimi nafikiri wengi wao wanafanya vizuri, lakini wengi wao wameshindwa kujijua wao ni kina nani. Wanafanya tu rap kwa ajili labda mashindano au kwa ajili ya kuonekana anaweza kurap, lakini bila wao kujijua ile rap inaweza ikampa mafanikio gani, akawa nani kupitia rap.
Mr Blue ameachia ngoma ambayo amempa shavu Alikiba. Maswali ya watu wengi kitaani ni kwa nini Alikiba?
Kwanza kufanya kazi na Kiba ni kama rafiki yangu, ni ndugu yangu, tumeanza muziki muda mrefu, na pia watu wengi walikuwa wananishauri nifanye naye, na yeye pia mwenyewe aliwahi kuniambia tukifanya kitu kitakuwa kizuri, kwa sababu nishafanya na watu wengi ambao ni ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu, na kikawa kitu poa. Kwa hiyo na mimi nikafikiria music, au sio?
Kuna ngoma ambayo uliifanya wewe na Barakah the Prince, lakini pia alikuwepo Ben Pol kwenye ngoma. Kwenye cover akaonekana Barakah the Prince na Ben Pol peke yake, wewe ukuwepo. Yakaibuka maswali mengi kwa watu kwamba huenda ikawa kuna bifu kati yako wewe na Barakah the Prince kutokana na Barakah anatoka sasa hivi na Najma ambaye huyu ni ex wako. Je, ni kweli kuwa kuna uwezekano kwamba kuna beef?
Watu wanaishi kupitia rap, mimi mwenyewe naishi kupitia rap. Naendesha familia, nakaa kwangu, nafanya vitu vingi kupitia rap music.
Nataka niwaambie watu kwamba kupitia huu mziki wa rap na hip hop unafanya vizuri na watu wanaishi vizuri. Tumeona mifano mikubwa, japo unasema mimi legendary, lakini kuna ma legendary zaidi yangu, kina Professor J, kina Nani Sugu, ni watu ambao wamefanikiwa kupitia rap.